Mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, sasa ni ule wasaa sasa wa kudondolea yale yaliyopewa uzito wa juu na wahariri wa magazeti yaliyotufikia hapa mezani kwetu. Naanza na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lissu matatani kwa uchochezi, adaiwa kuikashifu serikali ya Dr. Magufuli, akamatwa Singida, anyimwa dhamana Dar es Salaam. Haya, vigogo wawili ATCL watumbuliwa. Haya, wadaiwa kumpendelea rubani asiye na vigezo. Tanzania kumrazi ni Mtanzania fikra ya kinifu. Tundu Lissu azua taharuki polisi da. Mbowe Lowassa waonja machungu ya polisi. Vijana kadhaa wakamatwa. Haya, aina tano za vyakula hatari vimeainishwa hapo. Kuna vingine hata naogopa hata kuvitaja. Weke nikivitaja sasa sijui wengine watakula nini akia nani. Haya, nunua gazeti hili uone ni vyakula gani hivyo hatari. Haya, Zanzibar Leo. Madereva walevi kukiona. Haya, Kitilia na wenziwe wakata rufaa. Jambo Leo. Jambo Leo lenyewe ni sauti ya jamii linaandika gharama kuhamia Dodoma zaanikwa, watumishi kulipwa posho siku 14, maandalizi tayari 80%. Haya, madereva kutupwa mahabusu kwanza, afu akitoka wakawaambie nani kule, afu wataona. Haya, Uhuru, kiama cha madereva, mitego maalum yawekwa ili kuwabaini watoa na wapokea rushwa, kutofunga mkanda, kutovaa kofia ngumu, rumande saa 24. Lakini inabidi hapa utolee ufafanuzi, kofia ngumu ndani ya gari ama kwenye bodaboda. Haya, madereva wazembe, walevi kufutiwa leseni, ulinzi shirikishi. Kuna picha moja nilionaga Mnyakyusa mmoja hivi alivaa kofia ngumu ndani ya daladala. Haya, Tundu Lissu akamatwa tena. CCM haina misingi ya rushwa. Hiyo ni kauli yake Makamba. Lakini kuna habari picha hapa moja hapa. Hii habari picha kwa kweli, acha niisome. Anaonekana mbwa akitafuta chakula katika vyombo vya mamalishe eneo fulani hivi jijini Dar es Salaam. Picha imepigwa na Bashiri Nkoromo. Pata nakala ya gazeti ujue ni wapi huyu mbwa alikuwa anapiga msosi kwenye jungu hapo. Sauti ya Watu Tanzania Daima. Kauli ya dikteta Uchwara yatesa polisi. Serikali yatumia mamilioni kumsafirisha Lissu kutoka Singida hadi Dar, aswekwa rumande kupanda kizimbani tena leo. Haya, Dodoma sasa hakuendeki, ndivyo gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima linavyoandika. Lakini nyingine inasema serikali inataka watoto waolewe. Haya, Sauti ya Watu Tanzania Daima hilo. Habari Leo. Habari Leo lenyewe linaandika madereva kikaangoni, kubanwa na mfumo mpya wa kudhibiti kasi, walevi, wazembe kutupwa mahabusu saa 24, wakitoka huko wakawaambie wenzao kule kwamba walikaa mahabusu saa 24 kwa sababu ya ulevi na uzembe. Haya, uwanja mpya wa ndege JNIA Dar es Salaam kukamilika Desemba mwakani. Ujenzi wa njia ya pili ya kurukia ndege waongezwa, mawasiliano ya usalama kusikika viwanja vyote vitatu. Haya, vituo vya polisi kuchunguzwa. Kwa nini kuchunguzwa vituo vya polisi? Pata nakala yako ya gazeti la Habari Leo. Daily News. Daily News yenyewe linaandika ni kuhusiana na ile ambayo tumeona katika magazeti mengine, namna ya serikali sasa ya kunjua makucha kupambana na ajali za barabarani zinazosababisha vifo vya watu wasio na hatia, sasa wakati mwingine kuwasababisha watu ulemavu na uharibifu wa mali. Sasa imeanza rasmi kampeni ya miezi 6 kuhakikisha ajali zinapungua na kuepusha vifo. Kuanzisha pia mtindo wa pointi ama nukta, ambapo kama wewe dereva ulikuwa unazo 15, wanaanza kulamba kidogo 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 kidogo, zikifika mwisho basi hatimaye unanyang'anywa leseni yako. Lakini imeenda mbali zaidi, na sasa badala ya mtindo ule wa mazoea ule, nitalipa faini, sasa madereva wazembe na walevi watapelekwa Lupango saa 24, alafu kwa Pilato. Sawa? Haya. Habari nyingine nasema Waliojenga kwenye hifadhi ya reli, barabara kuu kote nchini kubomolewa. Lengo ni kulinda miundombinu husika isiharibiwe. Hilo ni agizo la serikali kwa mamlaka ya reli ya Tanzania na Zambia TAZARA na kampuni hodhi ya rasilimali za reli RACO. Hilo ni agizo la waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa. Ametoa agizo hilo mkoani Mbeya. Haya, kuna habari nyingine hapa inalihusu shirika la ndege Tanzania nchini ATCL. Sikia, hali ya hewa bado sio nzuri ama si shwari katika shirika hilo. Sasa kaimu mkurugenzi wake Johnson Mfinanga na mkurugenzi wa uendeshaji Sadiki Muze wametumbuliwa. Mojawapo ya sababu za mabosi hao kutumbuliwa zimeelezwa kuwa ni madai kuwa kumpendelea rubani mmoja ambaye hajakidhi vigezo vinavyotakiwa kwa marubani kwenda nchini Canada kwa ajili ya mafunzo ya kurusha ndege mbili mpya zinazotarajiwa kuwasili nchini katikati ya mwaka huu. Daily News hilo ndo limeandika habari hizo. Twende kwenye kurasa za michezo, tunaanza na gazeti hilo la Daily News. Aveva ashikiliwa kwa tuhuma za rushwa. Ni rais wa klabu ya Simba kama tulivyoona kwenye taarifa yetu hapa kwamba anahojiwa kuhusiana na uchepushaji wa fedha za uhamisho wa aliyekuwa mchezaji wa timu hiyo Emmanuel Okwi kutoka klabu ya Etoile du Sahel ya huko nchini Tunisia. Haya, mcheza judo kubeba ama kuipeperusha bendera ya Tanzania katika ufunguzi wa michuano ya Olimpiki usiku wa leo huko Rio de Janeiro nchini Brazil. Haya, wanaonekana baadhi ya waamuzi na wachezaji wa ligi kuu ya soka Tanzania bara jana walipokabidhiwa vifaa kwa ajili ya tayari kwa ajili ya kuanza msimu mpya wa 2016-17 na wadhamini wa ligi hiyo kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom. Habari Leo, Aveva yamemkuta, ndivyo linavyoandika gazeti la Habari Leo. Rais wa Simba Evans Aveva anashikiliwa na TAKUKURU kwa tuhuma za kutakatisha fedha zikiwemo za Mganda Emmanuel Okwi aliyewahi kuichezea timu hiyo. Haya, Aveva yamkuta, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Mabadiliko ya hamia Yanga. Haya, Tanzania Daima, fedha za Okwi za mponza Aveva. Vodacom ya mwaga vifaa VPL, Simba yataka viporo, Bonanza, Mbeleko kutopewa nafasi 2016-17. Mambo yameanza kabla ligi haijaanza tayari, yale mambo yetu yale yameanza yale. Haya, Uhuru, Aveva mbaroni. Mavugo rasmi Simba. Jambo Leo, TAKUKURU ya mnasa Aveva kwa tuhuma za rushwa. Haya, Yanga yataja ajenda za mkutano mkuu wa klabu hiyo. Zanzibar Leo, Okwi amponza Aveva. Haya, Mngwali wa Yanga apinga kutumia dawa za kulevya. Huyo ni baada ya kuzagaa kwa picha mbalimbali na taarifa kuwa mlinzi wa kushoto wa Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mwinyi Haji Mngwali anatumiwa dawa za kulevya. Familia ya mchezaji huyo imekanusha taarifa hizo. Mchizedi michezo, maskini Aveva jamani, ndivyo linavyoandika gazeti la Mtanzania. Hapa anaonekana katika moja ya matukio hapo akiwa uwanjani. Haya, twende na kibonzo wa kudata. Jamaa wanapiga story hapa. Jamaa anasema, anamuuliza mwenzake, hivi huu ulevi wako utajenga kweli? Jamaa anamjibu, mbona nimeshajenga tayari. Jamaa anaendelea kumuuliza, wapi umejenga? Jamaa anamjibu, nimejenga familia kila baa. Ujenzi huo. Haya, Majira, pesa za Okwi za mweka pabaya Aveva ahojiwa na TAKUKURU. Kuna habari hapa inaambatana na hiyo, inasema japokuwa maafisa wa TAKUKURU wamegoma kuongelea swala hilo, lakini taarifa zisizo rasmi zinasema kwa fedha za Okwi ziliingizwa katika akaunti yake binafsi, akihofia kukatwa kwa deni wanaodaiwa na mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA. Upo hapo. Aya, Vodacom yakabidhi vifaa kwa timu za ligi kuu. Bingwa, gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo linaandika ufisadi Simba, fedha za Okwi zagawanywa kinyemela.
Aveva asota rumande siku 2, wajumbe kamati ya utendaji wahojiwa TAKUKURU. Lakini habari nyingine inasema ajenda 6 mkutano wa Yanga, nyota watano majanga Yanga. Haya, ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, jamaa noma. Vidic ampigia saluti Didier Drogba. Lakini hapa kuna kibonzo hapa. Sikilizeni kibonzo hiki. Ni bibi, ni kijana mdogo na mjukuu wake. Huyo kijana anamuuliza bibi, kwa sababu unaonekana ni usiku. Kijana anamuuliza bibi yake, bibi yake anamkongojo. Anamuuliza, "He bibi, jioni yote hii unakwenda wapi?" Bibi anamjibu, "Nakwenda kubeti." Jamani we bibi we, na kubeti wapi na wapi jamani? Haya, Champion linaandika Mavugo atua da usiku. Haya, TAKUKURU wamkamata Aveva alala ndani. Kaburu kamati ya utendaji Simba wahojiwa. Haya, TFF yamuita Jerry Muro kimtindo. Haya, Yanga yamkosa Kipre Cheche asaini Uarabuni. Kurasa wa mwisho wa gazeti hilo linaandika Wenger afanya maamuzi magumu kuhusu Sanchez. Haya, Mourinho amwambia Rojo asante kwa kuja, thank you for coming. Striker wa Brazil anaishi na majambazi. Huyo ni Adriano, mshambuliaji wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil. Haya, kibonzo chetu leo kinasemaje? Ndani ya 18 anauliza mchezaji, anamuuliza refa, refa, vipi tena, mbona unaacha kuchezesha mechi, unatoka nje, nini tatizo? Refa sasa huyo mwamuzi anamjibu, naenda polisi kutoa taarifa ili watupe ulinzi. Nimewasikia wapinzani wenu mnaocheza nao wanasema kuwa leo watashusha kikosi cha mauaji. Jamani, lugha na maneno haya pia tunaangalia tunatumia namna gani, lakini pia uelewa. Lakini Kiswahili ndo lugha yetu. Kama hukuelewa Kiswahili sasa utaelewa lugha gani? Mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Shukrani kwa wenzangu wote waliowezesha kipindi hiki kukufikia popote pale ulipo.